Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni Libe TZ Learning Desk. Subscribe, subscribe, subscribe. Tunaendelea na kipindi cha moja kwa moja Jifunze Lugha ya Kiarabu kutokana na matangazo na vipindi mbalimbali vya Radio Maria, Radio Maria ya tuseme huko Iraq au Arabic Radio. Tutasikiliza ama tutasikia maneno ambayo ni yanasikika mara nyingi katika Radio Mariam au Radio Arabic Maria. Basi moja kwa moja kuna maneno ambayo yanasikika katika redio unaposikiliza Radio Maria ama unaposikiliza Radio Arabic, redio ya Wakristo, unatarajia kusikia vitu gani hasa katika maneno ya lugha ya Kiarabu? Kwa sababu kuna Radio Mariam, ni redio inatangaza matangazo yake kwa lugha ya Kiarabu. Halafu kuna redio nyingine inaitwa Radio Arabic ambayo pia iko Iraq kwa Wakristo. Ahlan wa sahlan marhaban, ana abuna Saimuni fi alkanisa, ana mudarisi fi lugha arabia. Tutaangazia maneno ambayo unatarajia kuyasikia katika Radio Maria, redio ya Wakristo, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Kwanza unaposikiliza Radio Maria utasikia jina Mariam. Salam alaiki ya Mariam, salam alaiki ya Mariam, yani salam Maria. Utazisikia sana zikisaliwa, salam alaiki ya Mariam, salam alaiki ya Mariam, yani salam Maria. Na pia unaposikiliza Radio Maria utasikia maneno kama alhakika. Alhakika maana yake, alhakika ni kusema certainty, certainty. Alhakika, alhakika kwa lugha ya Kiarabu ina maana certainty, yani uhakika, alhakika. Alafu unaposikiliza Radio Maria ya Uarabuni huko, Radio Mariam inaitwa ya Wakristo Katoliki, utasikia kitu kinaitwa Waruh Kudus. Waruh Kudus, Waruh Kudus maana yake ni Roho Mtakatifu kwa Kiarabu. Waruh Kudus, Waruh Kudus, yani bismillah abi wa aribini wa Ruh Kudus, yani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pia unaposikiliza redio Maria au Mariam ya huko Uarabuni utamsikia Eva. Eva anaitwa Hawa, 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 Hawa Ummi al-Wahidia, anaitwa Ummi al-Wahidia, Ummi al-Wahidia, yani mama wa kwanza wa wanadamu. Yani Ummi al-Wahidia fi insan, ummi wa ummi fi saan insan, au wanasema kwa Kiarabu al-ummi wahidia fi insaan, kwamba Eva yani Hawa, Hawa ni mama wa kwanza, Eva ni mama yetu wa kwanza. Kwa hiyo Eva kwa Kiarabu Eva anaitwa Hawa. Kwa hiyo anaitwa Hawa Ummi alwahdiya fi insaan, fi insaan. Insaan kwa Kiarabu maana yake ni watu. Insaan, insaan. Alwahidia maana yake the first, alwahidia first, premiere kwa Kifaransa, premiere kwa Kitaliano primo, primo. Kwa hiyo unaposikiliza Radio Maria ya inayorusha matangazo ya Kiarabu utazamie Kusikia haya maneno kama almamlaka. Almamlaka ni kingship au tawala. Almamlaka fi Yesu almasiha, almamlaka fi Yesu almasiha, yani mamlaka ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza kusema hadhia wa dunia la almamlaka fi Yesu almasih, kwamba dunia ya sasa au dunia hii sio utawala wa Yesu. Yani dunia hii utawala wa Yesu ni wa mbinguni, utawala wa Yesu ni wa milele. Kwa hiyo unaweza kusema hadhia alwadunia la almamlaka fi Yesu almasih. Tutarudia, hiki ni Kiarabu, tunajifunza lugha ya Kiarabu katika mazingira ya Wakristo. Maanake hapa nikianza kuzungumza Qur'ani mtasema Kiarabu ni Kiislamu. Sasa ninawaeleza maneno ambayo tunayakuta kwenye Biblia Takatifu iliyoandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kingship au mamlaka kwa Kiarabu tunasema almamlaka. Almamlaka fi Yesu almasih, almamlaka fi Yesu almasih, kwamba mamlaka ya Yesu Masiha au Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza kusema hadhia alwadunia la mamlakati mamlaka fi la mamlaka fi Yesu almasih. Kwa hiyo unaweza kusema mamlaka, yani dunia hii si dunia yani ni dunia ya kimalimwengu na si ya utawala wa Yesu almasiha. Kwa hiyo unaweza kusema hadhia alwadunia la almamlaka la almamlaka fi Yesu almasiha. Yesu almasiha maana yake ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana mtu anapozungumza Kiarabu, Kiarabu ni lugha ya kawaida tu kama Kimakonde, Kindengereko, Kiha, Kirundi, Kinyarwanda, Kihangaza, Kibembe, Lingala. Kwa hiyo Kiarabu hakina uhusiano wowote na Uislamu. Sema tu lugha ya Kiarabu katika Qur'ani Al-Karim, Qur'ani fi al-Muslimuni, yani Qur'ani ya Waislamu imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu kwenye maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba wakati Roho Mtakatifu anawashukia mitume, watu walianza kunena lugha mbalimbali, lugha Arabia, waliongea lugha ya Kiarabu. Na ndio maana wakauliza, mbona tunasikia maneno haya wanayosema maneno haya? Je, hawa si wa Galilaya? Nasi sisi ni wa Galilaya na wao hao si ni wa, tukaelewana. Kwa hiyo tunajifunza lugha ya Kiarabu ili to prove wrong. Tuna prove wrong kwamba ili ufahamu Kiarabu sio lazima uwe Muislamu, ila Kiarabu kinawasaidia Waislamu waweze kusoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Lakini unaweza kujifunza Kiarabu bila malengo hata ya kugusa hata Qur'ani. Kama mimi ambaye sio Muislamu, mimi ambaye ni Mkristo, mimi padre, naweza nikajifunza Kiarabu kwa lengo la kuongea Kiarabu au kwa lengo la kufanya kazi nchi za Uarabuni, au naongea Kiarabu labda kwa sababu ili niweze kutafsiri taarifa za habari za Al Jazeera, au najifunza Kiarabu labda kwa kuwa basi una interest, mimi na interest tu, sio kwamba ninasoma ili labda nifike sehemu fulani, nasoma kwa interest tu, kama vile tunavyoweza tukajifunza lugha nyingine, kama tunavyojifunza lugha ya Kifaransa, Kijerumani, Kitaliano na lugha nyingine. Kwa hiyo unaposikiliza redio Maria ya Iraq au Mariam, utasikia vitu kama hivyo. Utasikia insaan. Insaan maana yake ni watu. Insaan. Kwa hiyo si anayeongea lugha ya Kiarabu kwa sababu ni Muislamu anaongea Kiislamu. Hapa anaongea lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo washamba wengi sana wanadhania hivyo kwamba huyu anaongea Kiislamu. Lugha ya Kiarabu ni lugha ya Kiarabu. Dini ya Kiislamu ni dini ya Kiislamu. Isipokuwa dini ya Kiislamu imezaliwa katika mazingira ya watu wa Uarabuni. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa amezaliwa Tanzania hapa Dar es Salaam au Kigoma au Arusha, Moshi, tungetumia Qur'ani ingekuwa imo imeandikwa kwa Kimasai au Kiha au Kichaga au Kipare. Kwa hiyo nadhani elimu hiyo ni ya msingi sana watu wafahamu. Subscribe, subscribe, comment, share. Ahlan wa sahlan marhaban, ana abuna Simoni fi alkanisa, mimi ni padri wa kanisa Katoliki. Ana warikto al-Sakhri Mabamba Sakhri Karia, Kigoma. Nilizaliwa kijiji kidogo Mabamba, Kibondo, Kigoma. Ana umri 39, nina miaka 39. Ana aishu fi Kigoma, naishi Kigoma. Ana jisiatuka, mimi ni mtaifa wa Tanzania tuseme, au ana min Tanzania, natoka Tanzania. Ana atakalamu lugha arabia, Fransia, Ingerezia wa Swahilia, naongea Kiarabu, Kiswahili, Kifaransa na Kiingereza. Ahibban alnasi masihayuni wa muslimuni, na wapenda wote Waislamu na Wakristo. Ana la muslimuna, ana la muslimuna, mimi sio Muislamu. Ana la muslimuna, mimi sio Muislamu. Walakini, lakini ana masihayuna, ana masihayuna, lakini mimi ni Mkristo. Alafiki fi Yesu almasih, rafiki wa Yesu, alafiki, alrafiki. Katika lugha ya Kiarabu kuna neno rafiki na sadiki. Rafiki ni rafiki wa kawaida tu, rafiki wa kawaida tu, mpiga domo tu rafiki. Lakini ukisema al-sadiki, sadiki maana yake ni mtu ambaye yuko tayari kufa kwa ajili yako, yani yule rafiki yule, yani sadiki ambaye unasikia neno sadiki, al-sadiki, yani sahaba, sahaba sadiki, yule ambaye ni rafiki yuko tayari kwa ajili ya kufa, yani yuko tayari afe, lakini amekuokoa. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza, unaposikiliza redio Mariam fi Arabia al-Karata Karata Arabia, utaweza kusikiliza maneno kama hayo ya badara, utasikia lakini, iradhi, iradhi, yani uradhi, iradhi, lugha ya Kiarabu iradhi, kwa Kiswahili tunasema uradhi, kwa Kiarabu tunasema iradhi, iradhi, iradhi. Kwa hiyo unaweza ukasema antum iradhia fi atakalamu lugha arabia, yani iradhi, yani uradhi wako wa kuzungumza lugha ya Kiarabu au kujifunza. Kwa hiyo unaweza kwa lugha ya Kiarabu ukajifunza vitu vingi tu. Unaweza kusema ana afham arabia au ana afham rugaturi arabia, au unaweza kusema ana afham lughatu arabia, lugha arabia. Kwa hiyo unaweza kusema lugha arabia. Ukisema lughato unaongezea wingi. Kwa hiyo unasema ana atakalam lughaton arabia wa franzia, Waengrezia, Waswahilia, lughaton, lughaton. Kwa hiyo ukiweka ton inamaanisha wingi. Ni mimi Padre Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ahlan wa sahlan, ana abuna Sayumuni fi alkanisa, ana mudarisi fi lugha arabia. Ahibban atakallam lugha arabia, napenda nizungumze lugha arabia, lugha wa dunia, lugha mbalimbali za dunia. Kwa hiyo kama mmekutana kwa mara ya kwanza mnataka kusalimiana, kama mnaongea lugha Arabia, lugha ya Kiarabu, utamwambia sabah alkhair, sabah alkhairi, habari za asubuhi, sabah alkhairi. Atasema ana bikhair, alhamdulillah, ana bikhairi, ana bikhairi, alhamdulillah, yani mimi ni mzima na namshukuru Mungu. Na wewe utasema, na wewe je? Utasema wa anta, kama ni mwanaume. Kama ni mwanamke utamwambia wa anti, and you. Kwa hiyo wa anta, anta kwa mwanaume, anti kwa mwanamke. Ukitaka kusema nimefurahi kukutana na wewe, unasema suri turi birikai ka, kama ni mwanaume, suri turi birikai ka, kama ni mwanamke, suri turi birikai ki, kama ni wengi, suri turi birikai kum. Ambapo kwa lugha ya Kifaransa unasema enchanté, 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 nice to meet you, nice to meet you. Kwa hiyo kwa Kiarabu utasema suri turi birikaika, kwamba nimefurahi kukutana na wewe mwanaume. Suri turi birikaiki, nimefurahi kufahamiana na wewe mama au mwanamke. Ukitaka kushukuru kwa lugha ya Kiarabu, mtu amekutendea jema, unamwambia shukrani jazilan, shukran jazilan, shukran jazilan. Turudie, shukran jazilan, shukran jazilan, shukran jazilan, shukran jazilan. Yani kama vile shukrani zilizojaa, shukrani zilizojaa. Au umemtendea mtu jema, anaweza kukwambia afwan. Au mtu akikushukuru akikwambia shukran.